Iko Nini Episode 15.
Iko Nini. We're moving up.
Yeah. Kama kawaida tunaanza na ma shoutouts. Kuna Gilbert Yator, Chalo Paul, alafu kuna African Kodo. Eh?
Eh.
African Kodo ananikumbusha ninakuanga the Komodo lizard ama unakuanga ni kiki lizard hiyo jina yake yani.
Komodo lizard.
Unakijuaga?
Kile
Hiyo kitu waga inanishtua. Yani kuna zile vitu musemaga mufia tu wild animals. Mpaka mi ni one of those Kenyans wale sikuwagi na any interest ya kwenda sijui on a tour ya kuangalia Australia first of all, alafu tu ati hii ya tu Kenya tu ati tuende tuangalia wild animals.
Australia.
Waga hata nakosana na wife juu hiyo story. Kustaki naenda kuangalia wild animals kwa nini? Zimetulia huko. Mi nikiona lion kwa TV I'm satisfied. I don't need to see that shit live. Nishaziona live. Unajua ile hapa inakuwaga nini hapa Lang'ata?
Nairobi Giraffe Center ama hii ya Nairobi
Hii ya tu hapa karibu na barracks hapa. National Park.
National Park.
Nishaziona hata nilienda na kamjuni hapo, niko na macrocodiles hapo zikinini.
Yeah.
So ilijazz mjunior sana. So kamjunior kanashinaga like, when are we going back? Niko, don't, we'll do it. Akija vile mimi ni bitch ass.
Bro wangu alikuwa na hizo mavitu, hizo makomodo lizard. Bro wangu alikuwa na, shout out to my brother in Tanzania, anaitwa Lucas.
Yeah.
Alikuwa anajua kuzilenga na mawe.
Yeah.
Hizo vitu hupenda kukaa kwa mawe, saa ile kuna jua. Zinakaa kwa mawe alafu zinainua kichwa.
Hizo big big ziko Afrika pia?
Hizo maboromondo.
Oh, kwa hizo zinazaitaniga hizo, si ndio?
Eh.
Zinaweza kuwa have for dinner ama?
Ah, wacha hizo wewe unaongea jua, oh, zile bigi kabisa.
Hizi bigi,
Ah, si naongea sasa jua nikaa kuna utu tu inaweza toshana hivi.
Tutu dogo.
Yeah.
Ama zile si Komodo lizard, zile bigi zinaitagwa nini?
Hata comments, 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 comments.
Kuna hizo kibiki.
Tuambie ni nini kwa Kiswahili Moshi tulikuwa tunaziita maboromondo. Ndio hizo zinakuwaga colored, zingine zinakuwaga zina kichwa ya red.
Oh. Oh, okay. Mimi naongea juu ya different.
Hizo
Mimi kwa naongea juu hiki kibigi kionga.
kile kinakaa kialigeta oh, hizo sasa sijui.
Kinakaa ki alligator. Hizo sijui hata zinaitwa maybe so African Kodo hizo je tume relate jina yako na vitu zingine za ajabu je. Hizo je. Iko Nini.
Kadede.
So wacha tuanze na mse wetu jo. Zuma. So Zuma last week on Friday, last week on Wednesday amebaki ameenda akajinini aka report kwa jail, akakuwa jailed.
Oof.
So last week on Wednesday usiku.
Yeah.
So since Thursday ese kamenuka. Mimi sikuwa najua kamenuka ese. So nilikuwa tu Instagram na najua kamenuka jo. Kamenuka kabisa kuzraya zina protest akuwe released.
Niliona ulinitag kwa video fulani wase wakitoka kwa wanaloot
Wasona loot, yani looting ya Kenya na looting ya South Africa.
ya huko ni tofauti.
Looting ya Kenya ni kindergarten looting.
Yeah, hiyo haikuwa ile, haikuwa haifai hata kuitwa looting.
Hii yetu unajua inakuwaga unapanaga madha fulani anauza mandazi, unapita na mandazi zake, bredi.
Una mananda zake. Yeah, the last time sijui Mombasa msee sijui alitoka na mattress, nikasikia the next day ali have kurudi naka imejishikilia kwa kichwa juu haiku.
Yeah. Kwa hata tutabonga juu ya story juu kuna looting, alafu looting ya Kenya, the people who do good looting in Kenya ni makarao. Nakumbuka time ya ilikuwa Westgate, masoja, ilikuwa soldiers.
Westgate, yeah. Yeah.
Soldiers waliloot. Lakini pia looting yao ilikuwa bullshit because walikuwa na loot shopping.
Yeah, wanaweka vitu mkate sijui nini wanaweka kwa zile mabag za Nakumatt.
Wameenda pale kuloot ati wanachukua nini? Sasa wacha tubonge juu ya SA.
Ese
SA tuliona video ya msee ameenda kuloot na forklift. Alafu akatumia forklift kulift an 85 inch LG NanoCell 4K TV.
inch LG hivi. Yeye alikuwa anajua exactly what he wanted.
Yaani mpaka nafikiria huyu msee, unajua Thursday, azi Friday kuna hii movie ilitokea ya Disney, ya Marvel, Black Widow.
Oh.
So nafikiria kama maybe kama South African kalikuwa kamekaa kijani kana watch Black Widow.
Kanaona.
Asema hii TV inanikosea heshima. I need a television. Akaambia wife, wait, I'm coming back.
Wait, I'm coming back.
85 inch.
Where?
Mtu wangu hiyo TV ni bigi.
Yeah.
Alafu kitu ile ni jazz ni yeye iko na hapa ana drive, alafu na cheki msee na mkokoteni, tuna pull tumejaza TV.
Yeah.
Msee fulani ulicheki pia kuna pickup.
Yeah, kuna msee imepiga TV, yeah.
Pickup imepita imejaa TV.
Na watu walikuwa wanajua kitu walikuwa wanaenda kuchukua.
Alafu akosagi raya za mattress.
Kuna mse mamatres watu walikuwa wengi. Akanywa msee mazee amekuwa akilalamika na nini huko demo amekuwa akilalamika.
Naumia mgongo.
Naumia mgongo, naumia mgongo, akasema hey, leo wacha tukachukue ka Craftmatic. Nimeona Craftmatic ka nne zikipitishwa.
Alafu unajua ni ile anaambia, hey, unaambia dem, unajua ile amezoea, let me go to the shop and expect ni condom. Yeah, anashtukia raya imetokea na mattress. Iko condom kitu gani? Je, leo ni kavu kavu.
Wacha nikachukue uwanja juu hiyo huitwa uwanja. So alienda kuchukua uwanja.
Lakini sasa wame ni surprise. Alafu sasa nikiwatch hizo news, kuna time kulikuwa na huyu reporter. So reporter kuna vile ana report ka raya ziko ndani ya supermarket zina loot. Alafu makarao akakam hapo nje. Si makarao akaanza kushoot nini like tear gas huko ndani. Sasa raya zina beg, we are coming out. So akaripota instead of ka stay professional kamepasua. Kanauliza, hey, Johnny aje? Kako like, hey, kuna raya ziko huku ndani na kamenuka zina beg. Because it's one thing to commit crime. Yeah, lakini niko sure Zuma amebambika.
It's another thing. Juu anaona kuna support.
Kuzimekuwa so far by the time tuna rekodi podcast ilikuwa 4 days of chaos. Alafu apart from that saizi ndo walikuwa na release the army. The army walikuwa naenda huko specifically place inaitwa KwaZulu Natal.
KwaZulu Natal.
Yes.
Huko hivyo kumekuwaga. Si movies zimejengwa juu ya hiyo place.
Si ndio jo huko?
Place sijui Sarafina, sijui nini. I think ziko ni hiyo story.
Alafu unajua wasee wa SA ni guts.
Place waganoma.
So unajua ngate ikikame to like the country with the most robberies za cash trucks waga SA.
Yeah. Yeah. Yes, yeah.
Yeah.
Na,
'Cause Kenya tunaonaga cash trucks. Hata hizi mathegi za Kenya zishaitry hata kurob cash truck kweli? Kenya tunako.
zile si usikia waga tu ni zile ma inside job ya hiyo truck, si eti ilirobiwa ili disappear ikapatikana parking.
Yeah, ile disappear ikapatikana pahali parking. Alafu msana siku hizi wa balls 2 minutes asha reveal kila kitu. Yaani Israel za Kenya usnitch haraka yani. Unajua hizo za zilikuwa ka G4S because Nairobi hapa.
G4S
Lakini SA hata unaweza enda tu online tu. Saizi ukishamaliza na iko nini, enda tu Google like South Africa cash trucks. Kuna like a whole channel dedicated to SA.
Dedicated to that. Na wao husema yani ukionaga something like that about to happen, just tafuta barabara ingine, because they don't do it in the most like civilized way.
Yeah, unaona tu? Hapo yeah.
They are ready to die for, yeah.
They are ready to die like Biggie Smalls.
So if you're driving behind them, you see something is about to jump off, unaambiwaga tu we tafuta njia ingine tu. Yeah.
Alafu unajua SA, like a lot of robberies will happen SA hazihappenigi Kenya. Like even luxury cars waga hijacked kwa wingi kabisa in SA.
Yeah.
'Cause kama Kenya majuzi kulikuwa na umse Msomali fulani ile alikuwa nini na Range Rover yake akadedishwa Range Rover ika hiyo most probably unapataga ni zile like yeah, ni political whatever security forces.
Haikuwa robbery. We came for you, yeah.
Kule ni ninja tu ya kawaida tu.
Ninja za kawaida tu.
Wewe umeenda na karange pale uko sijui wapi Johannesburg, nasikia we are just working.
We're just working. Ne.
Ambia wewe weka kando.
Hiyo kitu yao ya ne. Just working ne. Unaambiwa uweke gari kando.
Alafu ile kuclick yao ile. So hizo raya zicheki. So hiyo ni kitu moja imetunai sana na imefanya nikafikiria juu yake, yani ile design ya kuloot. Like nini za kutempt kuloot? Kwa siwezi kudanganya vile niona hii raya na 85 inch.
Yeah.
Nilifikiria jo nikasema jo, wa yenyewe that hiyo inaweza nitoa kwa hao if I know I can get away with it.
I can get away with, yeah.
Yeah.
Mi saizi nini fridge yangu imespoil.
Raya pia zinatoka na fridge. Huko ni electronics. Nime notice raya huko zinatoka na electronics, alafu pia nini ATMs, zime break ATMs.
Naweza toka na fridge. Oh, my ATMs.
Yeah. Yani SA ni like any other first world country. Unajua yule ma first world countries unagatwa na rob ATM.
Yeah.
Because Kenya it's something that's unheard of. Kuna kuanga na kamsee kako pale
Kametulia.
kametulia kana guard ATM, unajua. So SA hakunaga hizo. Yani hiyo ni one of the stories ile tumefuatilia sana hii wiki. So by the time tulikuwa tuna rekodi podcast, Zuma bado alikuwa ndani, protest zilikuwa zinaendelea, ma soldiers walikuwa on the ground. Wacha tuone ile kitu ita happen. Tutakuwa na another update on Friday podcast, si ndio?
Friday.
Yeah. So as usual, the perfect soundtrack for this ni Burning and Looting ya Bob Marley.
Bob Marley.
Alafu unajua, wewe unajuaga juu hiyo ngoma, like how it came up.
Uh-uh.
So Bob alikuwa, kuna time madha Bob aliishia US.
Kuimmigrate for greener pastures, akabeba Bob Marley. So after kubebwa, Bob alikuwa na work kwa assembly plant ya Chrysler. By the time protests za sanao za 1968, after nani adedishwe, Martin Luther King adedishwe, vile kalinuka kabisa, anaona wasiona ban wana loot. So unajua kuna after Martin Luther King ilikuwa like, ai, tumetry kila kitu lakini amuski. So nacheki like sijui all the things we think we had, it seems we have lost, but we had already paid the boss.
Yeah.
Yani, yeah, kitu kama hiyo, how much do we have to, nimesahau hizo lyrics juu lazima niseme, lakini basically Bob alikuwa na put hiyo nini ya watu wametry everything, peace nini imekataa, that's why we gonna be burning and looting tonight.
Yeah. Yeah. Imekataa, so tonight. Yeah.
So ndio wase hata saizi wanasema joy burning and looting ni jua unemployment, unajua zile vitu zina need to something to tilt them kidogo.
Yeah.
So ndio kitu ina happen AC. Lakini still pia tukiendelea na hii podcast, tunataka turudi to go back in time, eh? A few weeks ago kulikuwa na story ya Safari Rally Vasha.
Oh, Vasha.
So story ya Vasha, watu walienda Vasha kuondoana.
Yeah.
But during that time tukabonga juu ya Safari Rally ya Kenya, alafu nikamention juu ya kina Joginder Singh. So vile nilimention Joginder Singh na nikamention raya inaitwa Shakameta. So according to mimi, Joginder alikuwa ameshinda, Shaka hakuwa amewaishinda. Wacha kuna raya moja jo beste yetu waga tunaitaja kwa hii podcast, ni raya ya yoga inaitwa Richi.
Yeah.
Wacha asikie hiyo story jo, alikatsika na mimi sana.
Richie.
So nilikuwa nataka tumdungie at least atuambie juu ya Shakameta. Na kama hukusikia hiyo story, enda kwa mmoja hizo ma podcast za I think a few weeks ago. Tulikuwa tunaita nini hiyo podcast ya Naivasha?
Tuliisha, sikumbuki hata tuliita nini.
Tulikuwa tusubonga juu ya story mingi yani.
Yeah.
So tulikuwa tunabonga juu ya hiyo story. Oh, wacha tuone.
Wacha tusikie, tutakumbuka tu jina. Hiyo ndio kazi ya hiyo nini ya comments.
Yeah.
Hiyo ndio kazi yake. Zile vitu tumehata na tu
Alafu pia na pia tumeseti nini? Tumeseti chapter saizi. Richi
Yeah, ni aje?
Iko Nini.
Iko Nini.
O nini?
Ni aje mtu wetu.
Ah, fiti fiti.
Siku mingi jo.
Kama kawaida mazee, mi huonaga ikifanyika kwa podcast lazima uoniwe. Don't say anything that will incriminate me, you.
Nah,
Lakini hapa ni Iko Nini, sema kila kitu.
exactly.
So tuko tunabonga juu ile story ya Safari Rally.
Ni aje?
Nakumbuka nilisema Shakameta akushinda, ukajam na mimi mbaya.
Yeah. Hajai shida. Ah, lilijam ni aje?
Kwani Shakameta, tuambie juu ya Shakameta kidogo.
Okay, Wacheki growing up, eh?
Yeah.
Sita kudanganya. Huyu jamaa alini inspire in a way, but funny enough sikufollow hiyo nini hiyo dream.
Oh, okay.
Ali inspire in a way that alikuwa akiwin, unacheki, na aliwin back to back, I think 79, 80, 81, 82 ilikuwa tu ni yeye, unacheki hiyo four times, alafu sijui ni there's a year hakushinda, then alikuja kumalizia na five nini wins.
Oh, okay.
Then Mooka pull one, akasema, "Hey, huyu jamaa I have to get his ass, siwezi kamwacha hivyo."
Ni vile I think nilienda YouTube, eh? Ah, si YouTube, nilienda Google.
Yeah. Google.
Google ikanionyesha Joginder alishinda mara mbili. Alafu sijui kwa nini kwa hiyo page nikiangalia Shakameta ilikuwa inasema hakushinda.
Yeah.
Eventually after uniambie ndio nikaenda nikaona Shakameta alishindaga 5 times.
Yeah.
Nacheki.
Five times.
Like yeye ndiye ana hold hiyo record.
Yeah.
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 Alafu pia kitu interesting na yeye, unajua Shakameta alikuwa wa country gani?
Siko sure, hebu ni show.
Shakameta alikuwa ga Ugandan, but aliget citizenship ya Kenya.
You Ah, interesting.
Yeah. So aliget citizenship ya Kenya. Alafu tunafikiria reason aliget citizenship ya Kenya ni vile Uganda kalikuwa kananuka. Unakumbuka vile kalikuwa kananuka ga Uganda kitambo?
Yeah. Si nani alipull one out of his ass, anajitaja Idi Amin, akisema Wahindi wote watoke.
Yeah. Lakini sasa Idi Amin alitoa nani from power?
I think ilikuwa Obote, if I'm not wrong.
So ndio tulikuwa tunabonga na Zack juu hiyo story ya hiyo raya inaitwa Obote, na nilikuwa nasema ni raya moja bicha sana. Lakini hata before ni tuseme story ya Obote ilikama paje, tulikuwa tuna watch series fulani
Yeah.
Yeah.
inaitwa How to be a Tyrant. Ni series iko kwa Netflix, so tunairecommend to everyone anasikiza podcast. Enda utafute series inaitwa How to be a Tyrant.
How to be a tyrant, yeah.
Yes. So inabonga juu ya like different dictators, ndio?
Mm.
So reason tunasema Obote ni bitches Juu Obote alikuwa the first president wa
Yeah.
President wa Uganda, if I'm not wrong, yes.
Uganda, si ndio? Akakuwa overthrown na Idi Amin, si ndio? Alafu Idi Amin akatolewa. Obote kakakam kakaingia ndani, kakakuwa overthrown na Museveni.
Yeah.
Kuku overthrown twice.
Utakuwaje overthrown twice? Yaani hiyo raia ni bitch ass mbaya.
Well, by the way, really a point of correction. Unajua kuna in between. Sijui kama mnakumbuka kulikuwa na tu kuna kajamaa alikuwa anajiita Okello. Sijui Tito Okello, alafu mwingine alikuwa anajiita Basilio Okello.
Eh.
In between hao ndio walisumbua nani Obote, ndio nani akakuja kawafieka tu wote. Anajiita Museveni.
Oh, nani Museveni lakini
86.
sunachiki hiyo ndio shida tuko nayo na hii raia.
Yeah.
Utatolewaje mara mbili?
Exactly.
Yani that's like the most bitches nini. So hiyo ndio story tunaenda kubonga kwa hii nini ya leo. But at least kwa tunataka tukudungie, tujue hii story.
Wazi. Yeah.
Alafu bado na stretch niggas like yoga ama
Of course, of course. Unajua mimi kazi yangu ni kuchokesha wasee alafu ananilipa. I make you tired and then yeah, you pay me.
Mi nafaa kamjo kumaliza hii kitambi yangu.
Itabidi, itabidi.
Yeah. So
Nakumbuka mjulia wako akilikrakisha hapo.
yeah.
Kwa nilimuuliza, mbuyu anatumbo, akasema azi, hebu wewe mwambie. Kwa sababu alikuwa anajua je mbuyu anaye.
Yeah.
Haukumbuki kiconfess yenyewe ni nayo.
Kamjunior kanakuwaga disrespectful yani. Kuna siku moja alikuwa na watch cartoon, I think alikuwa na watch ni Family Guy.
Yeah.
Ile Family Guy ana tumbo bigi. Ako like, I see a small tummy like papa.
Yeah, Family Guy, yeah.
Niko like
Keeping it real, eh?
kukosa heshima je. So
Sawa, sawa.
tumeshukuru.
Poa. Karibu, karibu. Shukran man.
Wazi wazi.
Wazi wazi.
Ko iko nene.
Iko nini?
Ekolene.
Wazi wazi.
So at least tumecorrect hiyo story ya Safari Rally, so unajua. So kukiwa na kitu yote uliona ni to correct, unatushtua, so unajua tuko tayari kukubali ka tume make mistake, si ndio?
Yeah, tuko, yeah.
So hii story ya nini nataka tukam tubonge juu ya TV recommendation. So tutabonga juu ya hii story ya hawa manini wanaitwa nini, ma dictators. So how to be a tyrant.
Madictators, yeah.
Lakini before hapo nilikuwa nataka to go back to Sato, tulidua special show ya futa.
Yeah.
So kama hujai watch itafute Iko Nini Futa.
Yeah.
Tuko tunaita the finals weekend, si ndio? Alafu kulikuwa na finali mbili, kulikuwa na Argentina versus Brazil. Tuko tunawish Argentina ishinde, Messi at least finally apate, na akapata, which was good.
Yep. Finally. Yep. Kwa weighing skill ya the gods saizi wako pamoja.
Yeah. Ulisikia coincidence ati wote walishinda on the 10th July.
July, yeah.
So Cristiano ni 10th July 2016, Messi 10th July 2021.
21, yeah.
Yes, wote wakashinda their first international title.
Yeah.
Alafu ulisikia Brazil kuna raya ziko zinataka Argentina ishinde juu ya Messi.
Yeah. Juu ya Messi. Ni
Yani how much yenye mpaka nimeweza kukubali huyu msee anapendwa.
umse analaikiwa, yeah.
Kuzifika level wasio na wish ushinde, country yao ishindwe.
Yeah. Ishindwe. It's crazy, yeah.
Messi ni level ingine. So that happened, tukakuwa happy. Alafu ukiwatch hiyo show yetu ya futa utakumbuka kitu moja tulisema na Zack, hatujaiangukia games mbili.
Yeah, hatujaiangukia
So tulisema Argentina ikishinda, Italy itashinda.
yeah.
So game ya Italy ika happen. Na pia ukitaka kujua another thing tulisemaga a few kwa ile wiki kulikuwa na Champions League finals.
Yeah. Yeah.
Tulisema tukiwatch game suishigi black players wasimiss penalty.
Yeah.
What happened?
This time round it happened to our black people.
How many?
Three of them.
Wow.
Yeah.
Rashford, Sancho, Saka.
Three. Saka.
Immediately kitu ili happen, niligo online nikaandika that three black players have missed their penalties, racial abuse incoming.
Yeah. Yeah.
Nikaiacha hivo. The next day, Monday.
Crazy. Yeah. Because me on that day when I looked at Twitter, nilikuwa naona nikawa wasee wanasema, ah, he's a 19-year-old, he's young, sijui nini nini.
Yeah.
So I didn't see anything like inflammatory until, yeah, until nikaona, cause
Yeah, ukaona. Yeah. 'Cause ile kitu ili happen, the first thing ile walifanya ni walienda kwa wall yake.
yeah.
Comments wakaanza kuweka monkey. So unajua kale ka monkey emoji.
Yeah.
So msee asemi kitu yote, anaeka tu monkey.
Yeah.
Alafu sasa kuna wale wako aggressive sana, wale waligo online wakaanza kumwambia like walisema three monkey niggas missed their penalties, they need to go back to the jungle, najua kitu kama hiyo.
Jeez.
So ikaleta pia nini liche, kuna msee fulani, nili one of our subscribers anaitwa Bypass, alikuwa ameandika statement akisema ye hakuna vile anaweza support team yoyote ati iko na mablacks, kwa sababu mablacks walikata Africa wakaendana. And hiyo ni misconception fulani iko.
Yeah.
First of all, Saka amezaliwa England, is an English.
Yeah. Yeah.
Msee mwingine pia alizaliwa England, aka msee alikuwa kanchezea Arsenal, Nigeria, alikuwa anaitwa nani msee? Everton, iko Everton.
Nani, Iwobi.
Iwobi amezaliwa. Hiyo ni kitu watu wanasahau, like even Aubameyang ni msee amezaliwa wapi?
Yeah.
Amezaliwa France.
Yeah.
Hama players, ma brothers wawili, the Boatengs. Boatengs wamezaliwa Germany.
Boateng, Germany, yeah.
So when they represent Africa, they are doing it as a favor.
As a favor.
But this is their country. They were born there. They have every right to represent that country.
Yeah.
And when we support black people, because mi nilikuwa nikiambia watu from day one, I support everything black.
Yeah. Everything.
Ile design ya Jay-Z, black cars, black, black.
All black, everything black, yeah.
Unajua?
Yeah, yeah.
Muombe garaya kila siku black porn. Mi sijui alami, kinionyesha sijui Mia Khalifa, sijui nani.
Yeah.
Muona tu jokes juu yake, nashindwa ni nani. So mi nakuwaga black everything. Na watu wanashindwa kwa nini? Because the only people who think racism is not a big issue mostly waga black Africans. And I think this is where sisi hukosana na black Americans.
Mm. Mm.
Because black Americans wanajuaga if you travel anywhere in the world, no one knows you're a Kenyan, Nigerian, everyone knows you are black.
Yeah. You're just black. That's it.
You'll be judged as a black man.
Yeah.
Reason siwezi support Italy, because wacha saa tubonge juu ya hii game, Italy versus England.
Yeah.
England ilitucolonize, sijakataa.
Yeah.
Balotelli. How was Balotelli treated akichezea Italy?
Mm. Jeez. Na hiyo ni after kufanya some crazy things. I think wali Germany, yeah.
Kumbuka game yao versus Germany, akiscore bao mbili.
Bao mbili, classics,
Na ni classics. Yani enda tu Google Argentina, no, Germany, Italy, Balotelli.
Balotelli.
Uone hizo bao.
Ona hizo ba. And then after that, yeah, si unacheki.
They still threw bananas. Still made monkey sounds.
Yeah.
Unajua Italians hate black people. Hii si story ati tunatry, hii si juu ya futa. Alafu mu hate vile wase utry kuseparate football from life.
It's crazy. Like, yeah.
Football is part of life. If someone thinks black people are monkeys, they think we are monkeys. They don't think ati since una support Italy ati all of a sudden we si monkey.
Monkeys, period. You see monkey, yeah.
We ni monkey. Nacheki. Na Italians, ikikame to racism, Italians are more racist than the English. English ni ma racist.
Yeah.
So yo hakuna kitu mtu anakataa. Na English ni maracist aje? Ni maracist design. England, unajua raia sijua vile England ni ndogo. Like the whole of Britain.
Yeah.
Britain ni 4 countries, si ndio?
Mm, mm.
Kuna England, kuna Scotland, kuna Northern Ireland na kuna Wales.
Wales, yeah.
These 4 countries can fit into Kenya 2 times plus a half. 2.5 times, 4 countries.
Yeah. Yeah.
So 2.5 times 4, that's 10 countries. Yani to 10 countries tutakuwa na 2 England tuwili hapo, 2 Wales 2 nne na sijui. That's how small England is.
Yeah. Is, yeah.
What's the most spoken language in the world apart from Chinese? Okay, to South Chinese. After Chinese, English.
It's in English. Yeah.
So hizo mafala ziko na that sort of racism that they forced their mother tongue on all of us. Unajua? Alafu nika country kadogo yani.
Got small, yeah.
Wa tuna yani mpaka watu umeshaga intelligence na kama unaweza nini hiyo language, unaweza bonga hiyo language hapo ikikam tu hapa Kenya kuna hiyo ujinga.
Yeah. Yeah, hapa Kenya, yeah. By the, yeah.
So tuna understand the English are racist, lakini mimi kitu moja siwezi do, Zack, siwezi kudanganya.
Stupid. Mm. Yeah.
Napenda hip hop. Hip hop ushinda ikini remind me ni black. Napenda reggae.
Mm.
Reggae ni remind me ni black. Hakuna team nitawai support ikicheza against, nikiona tu one black person hii side, hii side ingine ni walami, ati ni support.
Yeah, na hiyo time ingine haina. Ai. Yes.
'Cause raya za Kenya huwaga na ujinga. Unasikia, nafikiri last World Cup kulikuwa na games, sijui Nigeria ilikuwa inacheza na team gani. I think yeah, mafala zina support ati Croatia.
Croatia or something. One of those what? Cause I hate Nigeria or some shit like that.
Eastern Europe na racism. Yeah.
Yeah.
Cheki akina Modric, Ivanovic.
Yeah.
Or do they think a black person is a human being?
Ivanovic.
Hatunajidanganya, no, I'll separate football from I just love. No, you are still a nigger.
Yeah.
Jay-Z ni billionaire.
Alikwambia nigga, still nigga.
Still a nigga. Still a nigga.
So kwetu ni hard sana kuseparate football from being black, cause hii ndio shida. I can't stop being black.
Yeah.
I can stop supporting any team, lakini siwezi stop kuwa black.
Yeah.
So that's why nilikuwa nasema, to me I'll always support teams ziko na blacks. So France, nikianza na teams za Africa, Nigeria ikiqualify ka, like one of the reasons nachukia Suarez ni juu ya what he did to Ghana.
All the time. To Ghana, yeah.
Never forgiven him. Ghana, mi Ghana ikienda kufika final nilikuwa nasema sisi tunaenda.
Tunaenda final.
Yeah.
Yeah.
Sikuwa nasema tunaenda semifinal. Sikuwa nasema ati Ghana inaenda. 'Cause to mimi wazungu ndio walichora borders zetu.
Yeah.
Hiyo ni kitu watu usahau.
Hazikukuwa zina exist.
So Africans are Africans.
Yeah.
Yeah. So that's one thing. So I'll always support Ghana, Nigeria. Like nchi yote iko na hii rangi nitaisupport. Jamaica nitaisupport.
Yep. Haiti.
Alafu sasa hizi countries zingine, as long as kuna black players, France saizi ndio imejaza black players.
Yeah.
I'll always support France. Germany siku hizi iko nao kina Gnabry, Rudiger.
Iko na kadhaa, Gnabry, Rudiger,
Yeah, tumeanza kuingia. England wamejaa.
England wamejaa, Belgium, Lukaku.
Belgium, Lukaku ana melanin hata, yani hata sisi ni kama tunacheza. Ati sasa ati akina Lukaku wakuwa wanacheza na country pure white.
Yeah.
Lakini ati juu Belgium ilidu ile ujinga ilidu Congo, ati sasa nianze nita support Lukaku, si ati na support Belgium. I don't care about Belgium, I don't care about Italy, I don't care about, I care about black people.
Yeah.
I support black people. Na najuaga if anything happens the black people will be blamed.
All the time. Yep.
Alafu kuna fruit moja ile akina Zack wanapenda sana. So have argument na kina Zack, the TZ side.
Yeah.
Kuna hii fruit mnapenda mpaka mnaipika, ndizi.
Ndizi.
Cheki pale racism imefikisha ndizi jo.
Wazee wametuharibia ndizi. Akikamu hivi wanaona tu tuko in our habitat. Tukikula, yani akikupata unakula tu ndizi, yani afurahi vibaya sana.
Unaweza kula ndizi karibu na mlami. Because mimi unajua kuna hizo, lakini sasa nikienda ni kudrop katikati ya, okay, Rome. Alafu nikupatie ndizi, utakula Rome. Ama hata Rome, ukidrop Rome leo, now the first white person may meet Rome akupatie ndizi, utakula?
Akinipatia siwezi kula, lakini kaa ni mimi my nigga, nimependa ndizi.
Yeah.
Hata wase wa TZ wanajua. Mabeste wangu tulikuwaga nao chuo walikuwa wana make jokes juu yangu juu ya mandizi.
Because mimi najua. Yeah.
Juu tukienda chuo tuko tunapitia, as in unatoka kwa shamba yetu tunapitia mashamba za wase wengine ndio tunafika chuo. Hizo mavichochoro. Basa kulikuwa kuna shamba ya mzee fulani yake, alikuwa amejenga hao hapo but hakuwa anaishi. So mandizi za huko zilikuwa zinaiva vipoa na hakuna mtu ameshughulika nazo.
Ukaendaga na monkey business.
Mi nilikuwa na I was some monkey business yani. So cheki watoi wa huko hivyo walikuwa wamezizoea. Unajua wao wali grow up huko. So wamezizoea. Mimi I'm just in, yani ni ile monkey sasa imewekwa mahali ndizi ziko inaziona hivi.
Because mimi ni kitu moja, siwezi kula ndizi outside Africa, like, and the reason behind that is the connotation, like the black stereotype, najua.
Really?
And I hate it so much because ndizi ni one of the best fruits ever. Na watu watakuwa like, kwa nini usifanya nini nini nini, juu kuna sitaki kuanza like kufeed a stereotype. Unajua kuna ile kufeed zizi, sisemi kuna anything against it, nasema mi on a personal level.
Oh, okay. Yeah.
And that's why mimi on a personal level, till siku nitaekwa kwa hii ground, nitakuwa nikisupport wase wa black.
Wacha
Hakuna siku utapata ati nimesupport Russia over an African team, unless ni team kama Algeria, Egypt.
yeah.
Nini mtu atasema like Algeria, Egypt nini nini. Nakwambia kitu moja, tulisema Pep Guardiola hates Africans.
Yeah.
Kuna Waarabu kwa nini team ya Man City kuna Mwarabu kutoka Algeria,
Yule nani anaitwa nani?
Mahrez.
Mahrez.
Yeah. Unaona, Mahrez amtreat kama African.
Yeah.
According to you, Eto'o was African, hated Eto'o. Yaya Toure was African, hated.
African.
To me it's all about black people.
Yeah.
So hakuna kitu mtu ataini convince ati ni support team imejaa walami. Na hii ni kitu moja musemaga, hii story walami wametucheza design, an African atakuwa seated in Africa supporting Croatia ama Czech Republic versus Senegal.
And I had an African, yeah.
Ujinga. Hakuna mlami utapata yuko huko ana support Senegal, hautapata.
Crazy. Yeah, hiyo story yako ya kuniuliza kama naweza kula ndizi nikiwa majuu.
Yeah.
Inanikumbusha story fulani. Okay, so mbuyu wangu alikuwa anafanya hii bizi ya kupeleka hizi ma carvings majuu.
Yeah.
So every time there's a function like Olympics wapi, alikuwa anapeleka hizo vitu. Na akienda, si of course lazima aende na team ya watu kadhaa tule tuna do hiyo job.
Yeah.
Alishiaga huko hivyo na sijui niseme tribe ya huyo msee ama niachane tu.
Country gani?
Alienda US.
Oh, USA. Sema tu msa wa TZ.
Ah ah, msee wa Kenya.
Msa wa Kenya.
Mkambodia fulani. Aishia naye huko, so wameenda US.
Wameenda US.
So breakfast imekuja, kuna masose nini na tundizi hapo. Msee amekula ndizi,
Oh,
amerusha nini kwa window. Unacheki vile watu kula mandizi hapa hapo watupa maganda.
alituchomea.
Msee alirusha tu kwa window.
Amechoma picha na story kai pia nishaigogwa. Kuna msa alitupatia story kai, msa anaitwa nani?
Eh.
Kuna hii show moja siku hizi inaitwa The Churchill Show. Kitambo ilikuwa inaitwa The Churchill Live. So kitu Churchill Live because saa ilibidi ichange juu ya copyrights na story kai.
Ah.
It's a long story, but one of the producers wa hiyo show, I think anaitwa Nyanga, alitupatia story ya vile aliendaga na fala fulani pia, fala wa Kenya, US.
Eh. Eh.
Fala imebai soda, alafu wako kwa highway, fala ilitupa nini jo, plastic, su choma picha jo.
Eh. Eh. Eh, wacha tu.
Unacheki, alafu tunaanza kumekiwa monkey sounds hapa nje jo. Lakini nini, so umeona vile nimesema mi wasosemaga na bringing the racist element kwa kila kitu, but it's because it's a reality, unajua.
Yeah, you can't take it away from like iko ni kitu tunaona, so jaribu kuficha.
Alafu ingekuwa tunaweza stop kuwa black for a few seconds ni kuwe whatever, I'd do it, but mi naambiaga watu jo, nitaendelea kusupport wase wa black for everything wanafanya, because we are the most persecuted race in the world, najua. Na hii si story na victimhood na nini, it's just a reality.
Yeah.
Like you are bound to be beaten for no reason at all.
Yeah.
Unaweza kuwa attacked. Kuna countries mingi sana zile huwezi tembea.
Yeah.
Country hata mpaka kaa India jo, country raia zinashonde kwa street bado zinatudharau.
Yeah.
Unajua nafika level fulani msame shonde kwa street akianza kukudharau juu ya rangi ya ngozi yako, anashindwa jo raia jo. At least panguza matako kabla tu fight. Because tukifight na hujapanguza matako utanishinda. Sijui ati unajua kurusha ngumi ni juu ya harufu mtu wangu.
Kama mi kuogopa unaweza nipaka nini?
Zanipa mavi.
Eh, bana.
Hizo raia waga zinatuchukia mbaya. Na unapataga ziko na melanin mob. Alafu pia kuna history ati kulikuwa na black Chinese. Unajua hivyo? Walikuwa eradicated from the face of the earth.
Yeah, wako.
Do they still exist?
I think kuna section, very few black.
Very few. Like black ka sisi.
Kama umewatchingi ile burungu ilikuwa najitaje ile, there's a series about like hiyo story ya hiyo kingdom ya alikuwa naitwa, ah, fuck, I had it.
Yeah. Yeah, it was the Mao Kingdom or whatever. Say, yani, yeah, but tulikuwa tunatry tu kupaint hiyo picture ya
Yeah, ukicheki hiyo series utaona walikuwa na exist. Yani wanakaa ni black tu, yani the only difference ni nywele, but
Yeah, ni nywele. Lakini macho ni zao, skin ni yetu.
ni zile zao, skin yetu ya.
Alafu somehow waka nini. So ile time, next time, next year 2022, nyi mkisupport sijui Czech Republic versus Nigeria, whatever, Finland versus Cameroon, mi nitakuwa hapo fully black, najua. Hata ikiwa
Australia pia walishindwa.
France versus Africa, nita support Africa. Africans ukishatolewa naenda kwa kina France. Like the more black people, that's the more my team. If I nikisupport Italy, hai itakuwa ngumu. Italy versus Germany, automatically Germany.
Itakuwa ngumu.
Germany has black people.
Yeah.
Brazil, saizi Messi ashashinda.
Yeah.
Brazil versus Argentina, Brazil.
Brazil.
Because unajua Argentina ilikuwa na black people, wakawafukuza wote wakaenda Brazil. Unajua hivyo.
Zi, wewe ndio unaniambia.
Tumekuwa kila pahali je. Hii rangi yetu na tunachukiwa. Unajua raia hazijuagi tunachukiwa design. Mtu anaweza kuua. Angalia lynching ya US.
Yeah.
Wasi wangapi wameuliwa juu ya kuwa tuna ngozi nyeusi.
Kuwa black, yeah.
Alafu watu wajuagi crimes. Unajua si assume black people ni violent jo.
No, we are not.
Chukua history book, white people ni violent.
Those,
Alafu the most tribal people, 'cause skin pia ni tribe. Unajua tu sahau skin ni tribe, 'cause ukionekana pahali you identify na screen ya, na skin yako.
yeah.
Alafu apart from that, one of the reasons why European countries are very small because of tribalism. Like countries kama kina Denmark ni ndogo, England ni ndogo, ni tribe.
Ni ndogo, yeah.
So ni try kuimagine Kenya, kama tumesema Kenya inaweza chukua 10 countries, so try kuimagine kila tribe ingekuwa na country yake.
Na country yake, yeah.
Yeah, that's how Europe inakuaga. Ni one of the reasons why wako most successful, 'cause hawezi tumia tribe kuwa separate. Of course kuna big countries kama Germany, France pia ni bigi. Alafu kuna countries kama nini tena, akina Russia ilikuwa ni many tribes but walikuwa wamefosiwa kama USSR, so unajua. So kuna story mingi, lakini si tunasema black everything jo, always support black, hiyo hatuwezi acha. Na tuki nini, tumetoka kubonga na best yetu Richi. In the process tukabonga juu ya hii show. Kuna show iko Netflix saizi inaitwa How to Be a Tyrant, si ndio?
Yeah.
Na imebonga juu ya like different people, na nataka to go through some of the people wale tumewatch.
So far, yeah, 'cause bado kuna episodes kadhaa.
Yeah. Hatujawatch, but hii series ni so interesting that tumetoka kuiwatch tu a few minutes ago, tukasema lazima tubonge juu ya hii series na lazima tuirecommend.
Yeah, lazima tumalie, 'cause wow. Yeah.
Wacha tuanze na raya ya kwanza jo, Hitler.
Hitler.
Ucheki alimkosea heshima jo,
What?
failed artist.
Yeah, yeah, wow.
Wewe unafikiri Hitler alikuwa anachora nini akikaa chini?
Hakika
Try kuimagine tu Hitler alikuwa anachora
niko sure ni vitu alikuwa ni, 'cause ilikuwa ni after, si alianza kuchora after atoke hiyo war ya kwanza ile, alisurvive nerve gas, alafu akiwa hosi anaambiwa imesurrender, na hiyo ndio kitu ilimjamisha the most.
atoke war. Ali survive nerve gas. Akasikia Germany imesurrender.
So imagine yeye ni ka artist mahali kana paint kitu, si ni lazima zikuwe tu vitu zingine yani
Like I think alikuwa na paint kabla ende war. Alikuwa tu ni mse wa kupaint, lakini unajua nilifeel wamemdisrespect. Anamuita failed artist
he was a failed artist with a few coins in his pockets.
because hiyo pia inaonyesha unajua nini, ni rap waga na very many failed artists.
Yeah.
Tuchunge je. Ka failed artist karapa kakiwa ingia into power, tuchunge je.
Yeah.
Kanaweza ingia na ubaya sana. Alafu kuna ira ya moja inaitwa Saddam.
Saddam Hussein. Hiyo
Saddam kuna story wewe ilikuja sana. Ilikuwa story gani? Kuna story
kuna story ya ingine hapo ya ilikuwa ni mind games. So basically akona, unacheki cabinet yake, kuna wase tayari wana try ku have some sort of like opposition, but wanajua reputation yake, so aliwa invite kwa palace yake, rende tu ya wasee wakakam, wanaongea mbaya juu yake, wasee rende mob wamekam kwa palace, hayuko, so they have to sit and wait for him.
Sasa alikuwa anaongea mbaya juu yake. Wakangoja na sweat.
Wakangoja, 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 wana sweat yani ile time amekam sa wanajua, oh my God,
Akosa hii raya moja imesweat inaanza kushuta na place mmewekwa mwezi fungua window because hamna freedom ya kumove around.
Ameingia sasa wanaona, oh shit, it's about to go down, yani kila yani ni washajijazia what is going to happen hapa, tuna dedi.
Hapa tuna dedi.
Instead akafungua mlango ingine, mazee amewa invite dinner ingine kali. Wase wakakula dinner, wakamaliza, wakapewa $1,000 each, wakapewa cab ya kuwapeleka home. Basically just telling these natures, I got you. Yeah, ile kitu yote mnaweza, yani hiyo ilikuwa tu ni mind games, like I can get you anytime.
Na kitu moja ilinibamba pia ni ati alikuwa na ma son-in-laws wawili. One thing son-in-laws need to understand, the father of the woman you've married does not like you. Unajua mujokigi sana na wife juu ya story. Mwambia niko sure budako ni like vile ananitolerate tu. Unajua kuna kuwaga na hiyo. So kuna hizi raya mbili kwa zinaitwa the Camel Brothers.
The Camel Brothers.
Zile zilimarika kwa hiyo familia. Alafu kuna Uday. Uday alikuwa son wa Saddam.
Yeah. Wa Saddam
So kitu interesting na hii story ni ati Saddam alikuwa anataka one of the Camel Brothers ndiye take over kutoka kwake, lakini Uday kilikuwa kisadistic motherfucker.
wa take over kutoka kwake. Maze, in fact ka ushawatchingi movies iko based on him.
Kuna movie Araikuwa inacheka na watu.
Yeah.
Sasa kaka son in law kakaamua kakaambia wife ni aje tuhepe hii nchi, cause kaliona Saddam alikuwa na ka respect. Unajua that's the sad thing. Saddam ana respect umse, anataka kuwa the next leader more than son wake.
But yeah.
But umse akambetray. Wakahepa, walienda Country fulani, si ndio?
Walikuwa walienda, is it Oman? One of those.
Alafu wakaenda wakameet si wasi wa US, wakaanza kusnitch.
Wakaanza kusnitch.
So acha raya zisnitch, alafu Saddam akapigia daughters wake akaambia ni aje asiwarudi, sisi ni familia, tumaforgive.
Ambia ama boy, hii ni familia,
Raya zilirudi, zilishangaje ati zilidedi na shootout.
In a shootout, in a family squabble.
Family squabble. So zikadedishwa ati na zikashikanishwa kwa ndai, zikadriviwa round, yeah, round the city.
Zikadrive around the city zikidragiwa.
So msana kuonyesha, this is what I can do to my son in law, what the fuck can I do to you?
Yeah. To my son, yeah, son, to you. Hey, wase wali respect.
Tunajua. Alafu pia story ingine ya Saddam pia ilikuwa interesting ni yule, ulicheki yule critic, kuna ka critic alihepa kakaenda Brito, akatry kukadidisha,
Akatry kukadidisha mara ya kwanza, but alikuwa ametumia some amateurs.
akadidisha nani, yeah.
Wakadidisha wife.
Yeah, walishoot wife, hakudedi.
Wakashoot wife, hakudedi. Ah, akaona hii ni ujinga, acha nitumie mapro.
Yeah.
Katumia mapro.
Straight from Iraq wakaenda Brito.
Straight, Brito.
Ah, hii nigga ilikuwa Mr. Second time
Unacheza na watu wewe.
raya ikapatikana. But hii story vile nilisikia ilinikumbusha kuna raya moja ya hapa Afrika iliwaga ni tyrant, lakini watu wasemagi ni tyrant. Na hii kitu tukishaisema za kunaweza ni stop, 'cause tukisema hiyo utai travel to that country.
Mi nitakuachia, I have dreams of going to that country, yeah.
Do you have dreams? Do you have dreams of going to that country?
So nitakuachia useme.
Yeah.
Tunaweza isema tu wewe.
So hii ni mimi. So hizi si views zako. Okay, hizi si views zako. Me have no dreams of going to that country.
Yeah.
So kuna hii raya moja inaitwa Kagame.
Yeah.
Kuna kamse fulani mpaka walifanyaga movie juu yake. Kamse kalikuwa anaitwa nani? Wacha nisomee jina yake. Paul Rusesabagina. Waliduigi movie juu yake, hii Hotel Rwanda.
Hotel Rwanda, yeah.
Akakuwa played by Don Cheadle.
Yeah.
Ninja iko US, Hollywood ina shake hands, dick swinging, I'm the shit. Si ndio?
Yeah.
Sasa imeenda imeseek asylum. So ilikuwa imeseek asylum Belgium, alafu on top of that ikakuwa na green card ya US.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ninja inaweza see the world. Lakini mse iko Belgium wanaongea shit juu ya Kagame. Aiko ule msee anadedisha watu kule, ule msee ana stifle opposition, ule msee ana ha Kagame anakuwaga ule msee waga petty.
Yeah.
Kuna raia ilimcriticize, nikidigress, kuna raia ilimcriticize ikahepa.
Yeah.
Hii ni raia ni Tutsi. Ilimcriticize ikaenda South Africa. Ilidedishiwa South Africa jo. Iliuma pamba South Africa. Sasa kamsee kakiwa Belgium kalikuwa, Belgium ni mbali. Sikalichezwa. Kamsee kalichukuliwa na private jet ko based US. Kakafikishwa, kanajua kanaenda, kalipata leta. Kuja uongee Burundi. This is the first inaitwa red flag. Burundi na Rwanda zimeshikana. Aka msee kamepata leta ati kuja uongee nini, Burundi.
Yeah. Story ya Burundi.
Sijui utahave ka speech, tutakulipa do, tunakubeba na private jet.
Yeah.
Private jet ilichukua kamsee. Msee anaangalia window hivi, anashinda Burundi iko pale. Kwani tuna land Rwanda? Aliland Rwanda jo. Saizi anangoja trial. Unajua kile Kagame anasema trial itakuwa very fair.
Oh. Yeah.
Umetolewa nini? Umetolewa US, umekuwa ukiongea mavi.
Yeah. Yeah.
Hii trial itakuwa how fair?
Itakuwa fair.
Hii inatukumbusha ile story tulibonga last week, na wale wasa wawili wale wakiagijia stima.
Yeah. Tafinywa. Takufinya.
Saizi niko kwa Kagame, niko sure na picha tu.
So, finya.
Anaona msana mimi nitakufinya.
Alafu nachukua msee haezi sema finya. Juu huyu ni Kagame. Huwezi mwambia finya.
Yeah, huwezi kuambia finya je. So hiyo ndio kitu huyo msee anaitwa Paul Rusesabagina. Hayo naweza mwambia tu sasa kamemnukia, si unajua.
Pole. Amemnukia.
Alafu sasa tukiendelea kubonga juu ma tyrants, kuna hii raya moja pia interesting sana. Ama the whole family ya ma Kim Jong Un.
Yeah.
Hao pia wako featured. Kagame iko featured kwa hii series. Hiyo tume digress kidogo.
Yeah.
So the Kim Jong Uns wako featured kwa hiyo.
Oof.
Na Kim Jong Uns waga pia na kuonyesha how to be a tyrant because of how wanarun ile country.
Yeah.
Zile raia urun ile country mpaka unasikia gati kuna places wameweka fruits za nini? Fruits za like place matourist wanapita. Wameweka hizi fruits za plastic. Lakini unapita nafaa. Kwa hiyo raia zinakufa na njaa, lakini hamfai kuripoti raia zinakufa na njaa. So unapitia pale unaona ma fruits kwa ni to plastic.
My fruits.
Sasa yeye kama ni msee wa South Korea unaweza vunja dirisha. Siwezi kufa na njaa.
Wow.
Umevunja dirisha, unaona ni plastic. Alafu Unaenda jela je.
Oh man.
Lakini ile kitu ni mama jo hizi raya. Nishaisikiaga the most bullshit thing from kile South Koreans who believe jo hiyo familia.
Yeah, kuna ile moja mi husikia eti alizaliwa akajua kutembea sijui after how many days.
Ni zile za Chuck Norris zile.
Alafu after sijui nini akajua anajua kuongea lugha kaa zote.
Yeah. So kitu hii most interesting, unajua vile ka Kim Jong Un ni kanono, ati wasema hizo raya zishit, ati zikizaliwa hazizaliwangi na asshole, ati ile dishi yote zina dishi inakuwaga processed yote. So hii ndio kitu moja ile niukaga chini, najua ni ka sycophant ndio ukame up na hizi story. Sasa shida kale ka sycophant kalikaa chini kasema kwa hii constitution ya hii nchi tasema kuwa rais wa hakuni.
Akuji.
So by accident uitwe, unajua vile uko miaka come and draw, come chore hii raya, alafu by mistake uweke rasa, uweke asshole, unaenda kwa firing squad ati jela.
Mwingike asshole. Unaenda jela.
Ai, hawezi live to see the day. Ama try kuimagine hiyo raya ishute karibu na wewe na haifai kuwa na asshole. Sa mko wawili imeshuta, uko like apo pole mheshimiwa, mimi ndio nimenyamba. Unajua za pia mimi ndio nimenyamba, alafu upate saa imejam, kwa nani amenyamba? Ha, saa ni shida tena. Je, zile za damned if you do, damned if you don't. Unajuaga hizo.
'Cause
Lakini unaniambia nini hiyo story ya kushuta ili kutake back to ocha?
hiyo kushuta naye nafikiri ni ukweli, ashutangi, 'cause si tukigrow up pia Grand Mbuyu alikuwa ana believe, alikuwa anatuambia wasee hawafai kushuta. So ilikuwaga mko hapo hivyo mazee mnafanya job yoyote nini nini, alafu kamshuto katokea tu hivi mazee unasikia kibare, yani hizi tabia za wanawake mnatoa wapi?
Yeah.
Bidi unaefa.
Tabia za wanawake. Yeah, lakini kuharibia wanawake, 'cause mi najua nini, nikiwa ka teenager nilikuwa najua madem ndio washuti.
So si, mi na kuzo ndio tu nikuja ku discover late, si ati tumediscover, but every time tunapigia na simu tunaanza kupiga story za Grand Mbuyu, si try ku decipher reasoning ya vitu alikuwa anatufundisha ama anatufanyia.
La vitu walikuwa wanawafundisha.
Juu alikuwa mstrict sana na especially si wawili, alikuwa mstrict na vitu tunafaa kufanya. So hiyo ya kushuta I think ni ile design tulikuwa tukishuta, hiyo harufu ilikuwa inamuumiza.
Yeah.
So ile design hataki sasa ukishuta ukae karibu yake juu hiyo atasikia hiyo harufu.
Yeah.
So the easiest way ni kukwambia ni we, hizi si tabia za wasee, hizi na mama, nenda ukakae huko.
Tabia za mama. Yeah.
So juu vitu mob alikuwa ni msee wa kutengeneza tengeneza vitu sana, na sisi ndio tulikuwa tunamsaidia hizi ma pump za kuspray pesticides kwa nini, kwa kahawa na vitu kaa hizo zilikuwa zikispoil, yeye hakuwa anapeleka kwa fundi, alikuwa anajitengenezea.
Oh.
So alikuwa anafunguanisha yote, anaona vile iko, anaangalia zile parts, anaanza kuzitengeneza yeye mwenyewe, hizo uto turaba ndio iweze kuwa na kama suction, vitu kaa hizo. So akifanya hizo vitu zote tuko sisi pia tuko hapo karibu tunamsaidia nini nini. By mistake mazee uachilie kama uachilie kimoja, ulikuwa unawashwa kibare.
Una pass gas. Unaonyesha lazima uonyeshe heshima.
So unachekio probably the same school of thought from hiyo design ya kina Kim Jong Un na
Alafu nakumbuka vile umeanza hii statement umesema ati Kim Jong Un ushoot aje. Hiyo siwezi. Hawezi kuwa mnaona yule na ushoot. Niko sure vitu yao dishi. Yule msee dishi vitu zingine za ajabu.
yeah, of course, of course, of course.
Alafu shachiki zile matrao yao vaa. Lakini kwanza inaweza kuwa reason. Sema matrao yao vaa unajua ukishoot akamshoot kanaenda kako na pathways.
Yeah. Yeah, discipline.
Kwa hizi zetu najenza kuwa trapped hapa in. Yo, anachapaga zile hata tuwezi zita flare zile.
Hizo si flair.
Cause ni bagi kila pahali yani. Alafu unasikiaga hiyo like vile ninjas joke ati everyone respects Kim Jong Un except his tailor. Tailor tu ndio akaga. Na hiyo joke pia ndio wagaso na make juu ya Museveni. Ushacheki zile ma photo za Museveni.
Yeah. Yeah.
So talking of Museveni, the last tyrant kwa hiyo ule tunaenda kubonga juu yake ni tyrant mgani?
Idi Amin Dada.
Idi Amin Dada. Na Idi Amin Dada kuna vitu mob zile alidu zile nilifind zikiwa interesting sana. Kama kuna kuwaga na hii clip yake online ile tumlami tumembeba. Nakumbuka
Yeah.
tumebeba kaa king.
Yuko huko juu.
Yeah.
Tumlami tunatembea hivi.
Alikuwa anapenda kuchezanga hiyo reverse role ya fanya walami wafanye vitu yao, walikuwa wanafanisha ma blacks. Alikuwa amelike hiyo sana.
Alafu sasa kwa hii nini documentary uta understand like one of the reasons why tunafikiria ali devalue the Ugandan shilling.
Yeah.
Unaona ni story gani? Kwa hiyo story tuliwatch, kwa nini nafikiria Ugandan shilling iko pale iko? Because like saizi one Kenyan shilling ni 32.8 Ugandan shillings.
So think of a recent story, Zimbabwe and the South African whites.
Yeah.
When they kicked out the whites from the farms, the black people who took over those farms could not, didn't, yeah, they couldn't run the farms because they didn't have the know-how, right?
Yes, run. Yeah.
Same thing umse alifanyia Indians.
Yeah, alirusha Indians out of
Kicked out all the Indians who had shops.
Give them like 9 days.
Nine,
9 days from this Monday mko mmeuza kila kitu. Yani Wahindi walikuwa wana drive to airport, wanaacha gari je.
wanaacha gari kwa airport na keys.
So ukioienda India alafu muhindi fulani tu akuseti blow for no reason.
That,
But I'm not Uganda.
yeah.
Unapata ni ile hasira ya Uganda.
Ni ile hasira, 'cause the thing is kulikuwa kuna wase walizaliwa India, nini, Uganda. They're Indians but wamezaliwa Uganda, so they don't have any connection to India.
Uganda.
So unaambiwa uondoke, unaondoka unaenda wapi?
Unaondoka unaenda wapi?
Sasa ndio maana maybe huyo driver kalikuja Kenya, 'cause yeah.
Alafu sasa hii story ya raya tutabonga juu ya more details juu yake, lakini one of the things that pushed him out of power, na tutabonga juu ya raya alitoa from power, 'cause hiyo raya niko na beef nayo. Lakini before tubonge juu ya raya, wacha tubonge juu ya few steps, missteps that alido on his way to losing power.
Yeah.
So tunajua alitopple fala inaitwa Milton Obote.
Obote, yeah.
Jina ya kwanza ilikuwa Apollo.
Apollo.
Apollo Milton Obote.
Milton Obote.
Na I think one of the Greek gods ni Apollo, ama?
Yeah, I think so. Yeah.
Yeah, wow. So according to mimi, Apollo Milton Obote ni bitches.
We
Tutakaa mkubonga juu ya hii raya. Lakini before tubonge juu yake, wacha tubonge juu ya hii war. Kuna war moja ile iko kwa hii documentary, ile hii raya iliko to war na TZ.
Yeah. To na TZ. Actually,
So naniambia mlikuwa na ma mythical stories mlikuwa mnasikia mkiwa TZ.
yeah. So first of all, ile kitu mnafaa kujua, I had a family member directly connected to that war. My aunt fought in that war.
Okay.
Mpaka wako na I swear I wish I remember the songs walikuwa wakiimba juu ya Idi Amin na Obote. Kulikuwa kuna songs wakina mother walikuwa wanaziimba vibaya sana 'cause ilikuwa some victory, ile ilikuwa serious victory.
Yeah. So, yeah.
But so this is what happened. Huyu msee alikuwa first alikuwa anataka kuanzisha beef na Kenya,
Yes.
kikaumana.
Which alianzisha, unajua Kenya kitu moja ile watu wafai kusahau je, raya yetu ya kwanza. Raya yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Jomo Kenyatta. Hii raya kuna kitu ilikuwa inapenda kushinda land.
And
So hii raya ati kuna siku moja na Idi Amin ashaamka ati anasema ati Uganda inaishia Naivasha. Hii raya niko sure iliwaambia, una akili kweli? Nitakugonga.
Aliambiwa nitakufinya.
Alitulia, yani nitakufinya.
Nitakufinya.
'Cause kuna kitu moja ile Jomo akuachie land, kichwa chako ni mbaya. Kama sisi wa Kenya ndio tuachie land.
Wewe kutoka Uganda.
Ukitaka kujua Jomo alikuwa anapenda land, Somalia ilikuwa inafaa kuchukua Northeastern. Ai, Jomo angekubali. Na Somalis walikuwa cool. Wako like, sisi we want to be with our brothers. Na ile raia ilishinda, muona, inaenda ile Kikuyu mwena goma, mko na shetani. Acheni ujinga, acheni. Hiyo story iliisha hapo. Ati akafala kashasema kanataka kuchukua mpaka Naivasha. Kale mwe kichwa chako ni mbaya. Although nafikiria funny enough Idi Amin angesema anataka kuchukua Kisumu na nini, nafikiria raia ingekubali. Because Jaluo zilikuwa zinasumbua Kenyatta. Ile speech yake ya 1969 akiwa Kisumu alijaa mpaka iko kumani na zi. Ushasikia hiyo speech? Kenyatta alikuwa amejaa.
Kuna best yangu fulani alikuwa akitupatiaga hiyo story. Alikuwa na add chumvi yake. Ah, ilikuwa gani interesting mbaya. Eti yeye huita watu, wacha ndugu zanguni, ndugu zanguni ni mtoi wake. Yeye alikuwa anaita
Zi yeye pia niko na hiyo ndugu zanguni, alikuwa nayo. Sasa wa huyu Jaramogi.
Jaramogi sijui nini nini, alafu nasikia mamjaka ziko hapo ziko, nini nini nini, amera chat nini iko kwa background kumani na se alikuwa amejaa mzee.
Basi ile nilisikia pia nilikuwa ni sijui ni wapi, ni Mombasa. Eti nyinyi wananchi wa Mombasa, uhuru tulipewa ama tulipigania?
Tulipewa.
Tulipewa mzee, tulipewa. Kuma na mama zenyu.
Na hizi speech ziko. Unajua one of the things watu wajuagi, this to me, Kenyatta kucuss takes nothing away from him.
Yeah.
Unajua watu husemanga like, a leader should not cuss. Cuss.
Yeah.
Nani Donald Trump kilikuwa like these motherfuckers, as in it's okay to cuss.
Yeah. Yeah, just cuss. Yeah, it's human nature.
Yeah, it's okay to cuss. Yeah, it's human nature.
It's not that once you become a president you are now a robot.
Yeah, like so say ira ingine ilitry kuchukua Kenya mpaka Naivasha ikaambiwa, hautatombwa.
Nikaambiwa wacha ujinga.
Iliambiwa kuna place nini huko Uganda inaitwa Katombwe, enda huko ngoje.
So raia ili decide
Kuinvade TZ after ione Kenya, hezi fuck na Kenya.
kuinvade hawezi fanya, cause at that time he needed, you know the way they say, you need what do you call it, to create an enemy in order to unite with your people.
Your people.
So alikuwa anatry ku create enemy juu watu walikuwa washaanza kudissent kiasi. So kutafuta enemy Kenya akashindwa, so akaenda TZ. TZ saa ameenda huko mazee, apparently army yake haikuwa organized, ni wase walikuwa wamezoea tu kuchapa wase kwa streets,
Kuchapa wase kwa street, wase wako na weapons.
na we, sina we, kuenda huko akapata ni war ile ya wild, so akashindwa. But hiyo ni story, the real story ile tunaona kwa documentary.
Yeah, kwa documentary.
Si tukigrow up kuna story tuliambiwa ya TZ ya vile hiyo war ilishindwa.
The TZ. The TZ version.
Ati apparently ati TZ na Kenya walikuwa na mandege ziko so sophisticated yani. Alafu sasa uwanja, si unajua uwanja ya ndege ya TZ ile iko Arusha inaitwa Kilimanjaro International Airport, so it's KIA, yeah.
Oh, KIA.
Alafu hii hapa si ni Jomo Kenyatta International Airport, so JK.
JKIA.
Ati hizi airport mbili zili wali shine some sort of mirror huko juu ile ina reflect hizi nini mbili, so ika confuse huyu msee, badala aende kufight war huko akakamu Kenya akachapwa.
Akakuja Kenya.
Tukiwa watoi tulikuwa tunadanganywa na vitu zingine.
Si ndio tu. Jati kimira kikubwa huko juu.
Kimira kikubwa yani kime reflect saa nini, badala ya KIA iandikwe hivi na andikwa the other way round, so unacheki it's mirrored.
Omse, Akaenda this other side.
Akawapa amekamtoa hii side. Yenyewe tukiwa watoi tulikuwa tunadanganywa.
Lakini najua mi husemanga ni one of the things, like the beautiful things that childhood yetu ilikuwa like you could actually believe such bullshit stories.
Yeah.
Well, it's good for a kid kusikia hiyo, like our country is full of heroes, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah, heroes, yeah.
Yeah. Lakini like, let's come back to hii nigga inaitwa Obote.
Yeah.
One of the reasons I think this nigga is bitch ass ni first of all inakuwa toppled by anaitwa nani, Idi Amin.
Idi Amin.
So the first time ukuwe toppled, alafu ikaenda ilihepea TZ, ikuwa inaongea mbaya like we need to get rid of this tyrant, he's killing people, ikiwa TZ.
Ilihepea TZ, eh. In fact, tyrant.
Au nafikiria hii ni ninja ni bitch ass juu first of all Idi Amin alikuwa head of army wake, so head of army wako amekutopple, lazima kuwa na believe wewe ni bitch ass.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Kwa sababu ukicheki Kenya ile time tulitry kutopple Moi, si head of army wake.
Yeah. Yeah.
So unaweza pata ira yai kwa maybe hata ikuwe naambia Obote like I need you to wear some tight shorts. I like the way your ass looks in these shorts. But Idi Amin na squeeze rasa ya Obote. Because Obote ni bitches. Utakuwaje toppled? Alikuwa toppled akaenda.
Akaenda TZ.
Alafu hakushinda war. TZ ndio ikashinda war on behalf yake.
Ikashinda war on behalf ya, akarudi.
Akarudi. After arudi akakuwa toppled tena.
Yeah. Tena.
Like me the first time ile nimekuwa toppled, hii ndio kitu ita happen. Nikirudi niko paranoid. Zack siwezi kudanganya hata iko wewe, niko paranoid na wewe. Nikikuwa tu ni vice president sijakuona 3 hours. Nimejaa na yeye nakuuliza jo budo ulikuwa wapi jo? Itakuwa what are you planning? Niko hapa, I thought we were brothers man, what are you planning?
Yeah.
So the fact that hii ninja ilikuwa ikatoppled, because Lazima you have to surround yourself first of all with people you trust. One of the reasons why Moi alijaza Kalenjins kwa the Kenyan military was that reason.
Yeah. Yeah.
Tunaweza mjudge for what we want to judge him, but one of the reasons alijaza military ya Kenya because of that reason.
Yeah.
Because like Jaluo zilianza ujinga. Alafu nikwambia ni raya ocha kwetu kwenaitwa Chuka.
Yeah. Yeah.
Nilimention kwa episode 1 I think.
Yeah.
So I think nilikupatia wase ka breakdown kidogo. So kuna hii raya moja inaitwa Chuka, ilikuwa inatoka maocha za kwetu, ilikuwa najua na kina Buda kina nani.
Yeah.
So iliambia watu gini wakao.
Yeah.
Ya, ile ya Gor gini wasekao.
Yeah.
Nakumbuka Gor gini wasekao.
Yeah.
Hii kitu tushaichukua.
Yeah. Yeah.
So vile kalinuka pia Buda walienda wamehepa wakaenda TZ. TZ ilikuwa the country because Moi aliturn watu to beaches fast. Kuna tembea hivi una swing dick unawekelea kwa meza. Moi amechange. Unaangalia chini una oh shit, that was a clit.
Hapo.
Moi aliturn watu to beaches. Akina Buda alikuwa mabiacha. Buda aliishi TZ I think like 3 years. Mother alikuwa afikiria yeye amededi.
Yeah.
Unajua ilikuwa kabla emails, kabla nini.
Yeah.
Ndio raia ikarudi. Jenge kwa hii time ya Instagram, angepata mother iko Instagram amejianika. Raia ingine isha take off. That's why Moi haikuwa anacheka. Watu wachezaga na Moi jo. So this is the reason why nafikiria hii ninja ni bitches.
Mm.
So Obote amekuwa toppled over.
Mm. Mm.
TZ wakamsaidia kina Mkapa.
Yeah.
Akina Mkapa wamemsaidia wakampatia power.
Mm.
Motherfucker, you don't do things to protect your power. Inakuja na topoliwa tena. Sijui na kafala vile Rich amesema ni Okello. Mimi niko nafikiria hata ni Museveni. Okay. Hako kamsema anaitwa Okello, inakaa Museveni pia alikamile design ya nani? Ile design ya Obote ya kusqueeze matako. Yeye ni msichana mzuri. Ta raeka kwa smart. Ikarushwa nje. Alafu sasa kitu inafanya na Phil Obote ni bitches.
Mm.
Ni ile mwaka alidedi. Unajua kama umekuwa toppled twice. Next week to be dead here like a hero.
Yeah.
Ila ilidedi 2005.
Yeah.
So for 20 years imejificha nini inaitwa South Africa.
South Africa.
Museveni akirun country.
Akirun country.
Iko that was my seat.
So within that time, niko sure kuna time Museveni ameenda South Africa.
Yeah. Anaenda anauliza, where is my girlfriend?
Where's my girlfriend?
We hope he's wearing something tight.
Yeah, Ugandans are going to kill us. Oh my God.
Yeah. Lakini Obote ni bitches yani. Yani 20 years later unaishi tu.
Yeah.
Raya zilichukua kiti yako, hata hatukusikiagi. Just ile design ya ilikuwa big small living average, eh?
Yeah, living
Ninja ni bitches sana. Yani history na judge harshly sana cause alafu saa kitu ila naweza jitetea.
Yeah.
Mimi ningekuwa naandika like speech yake naweza ambia watu I had two presidential terms. Unajua kwa nini?
Yeah.
Israeli have two terms za 5 years.
5 years.
1966 to 1971, alafu 1980 to 1985.
Uh-huh. So complete, yeah.
To 5 years, alikuwa na 5 years hapa, 5 years hapa.
But, so alikuwa na two terms complete.
Bitches. Hiyo raha ilikuwa bitches nigga sana. So lakini hiyo story, hiyo nini series ena muiwatch, inaitwa The Making of
Yeah. How to Make a Tyrant or something like that.
How to Be a Tyrant.
How to Be a Tyrant.
Ni perfect sana, ni perfect.
It's a very me saizi niko episode I think 3 ndio tulikuwa tumemaliza. Nafaa kuendelea na hizo zingine. Kuna stories za Gaddafi, kuna stories za yeah, yeah.
Gaddafi lazima tumtetee. Lazima tazama fala walidedisha Gaddafi. Gaddafi lazima tumtetee. Gaddafi alimake the ultimate sin. Alikuwa anataka ku basically ku take the strength ya the dollar away. I have to be honest, nilikuwa anti Gaddafi till nione zile vitu zile happen ya black people in your country, walianza kuwa enslaved na vitu kaa hizo.
Yeah. Yeah, same here.
So of course afterwards unajua musemaga like if I'm wrong I'm going to admit I was wrong.
Yeah.
So with Gaddafi I was wrong. Of course kwanza kuambia watu ati let's start using gold instead of the dollar, that is going to get you a bullet. Hiyo haijalishi.
Yeah, hiyo haijalishi, yeah. There's a country out here that doesn't play by the rules.
The dollar has to stay strong by all means necessary.
It's necessary, yeah.
Yeah. So ni Kanene.
Yeah. Iko nene.
Hiyo ilikuwa episode 15. Tumebonga juu ya matyrants. Yani hii podcast inatubamba. I hope zake inakubamba vile inanibamba.
Mi inanibamba vibaya, yeah.
Yeah, 'cause inafanya tunabonga juu ya vitu normally hatuwezi bonga kwa hizi mainstream media.
Yeah.
Yeah, so Yeah, hiyo ndio episode. Alafu hii episode ilikuwa sponsored na msanii anaitwa Emmanuel Maragia.
Yeah.
Alafu Emmanuel Maragia vile umesponsor show kama hii, tumekubaliwa kusema like saizi ungekam kwa hii room tungesema wewe ndio una pack the biggest hit in the room.
Yeah. By the way, tulikuwa tumetry kumcall.
Unajua. Yeah, tumetry kukudungia alafu ukakuwa ulikuwa mteja.
I think kwa mteja kiasi, yeah, so maybe tutacheki next time.
Yes. So ukitaka kuwa the person who packing the biggest hit in the room, unatusponsor tu, katil number iko hapo.
Yeah.
So unajua pia ukiamua unataka kuwa bitches kama Milton Obote, you lose your seat twice. Na ile ni fool me once,
Shame on me.
yeah, fool me twice. If I fool me once, shame on you.
Ah, it's the other way around.
Fool me twice, shame on me.
Shame on me. Yeah.
Niko sure Obote iko pale, fool me thrice.
Ooh, Museveni and Kagame are coming for you. I'm sorry. Mi sikuwa hapo. Mi sikuwa hapo. Kagame, I wasn't there.